Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumtembelea braza yangu hapa baada ya siku mbili tatu nyingi ambazo zimepita ambazo sikuja hapa nyumbani, lakini alinipigia simu na kunitumia message na kunionyesha baadhi ya picha ambazo alikuwa anafanyiwa mazoezi hospitalini. Nikaamua leo nije baada tu ya kuniambia ndugu yangu nimestop kwenda tena mazoezini baada ya kwenda siku 6 mfululizo. Ina maana ameenda siku 6 mfululizo na kila siku akienda lazima aende na shilingi 70,000, 70,000 na kila siku akienda lazima aende kwa 70,000. Kwa hiyo ameenda siku 6 ndani ya wiki tofauti tofauti, kwa wiki anaenda mara 2. Kwa ina maana mpaka sasa hivi ameshaenda ndani ya siku 6 mazoezi haya, lakini pia matokeo yake ni makubwa, ni mazuri kabisa, ambayo yanaendelea kunipa mitumaini mimi na nyie ambao wote pia mnamsaidia hapa kumsupport kwa chochote, endelea kumpa tumaini ndugu yetu huyu. Sasa hivi wewe sikuamini, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vingi sana anaweza akafanya mwenyewe ambavyo alikuwa afanye mara ya kwanza, lakini sasa hivi anafanya mwenyewe. Nitaongea naye atanijuza kwenye mazoezi huko inakuwaje mpaka sasa hivi yuko ka stop kwenda mazoezini. Asalamu alaykum.
Salama.
Pia mzima
Salama. Shukuru Mungu.
endeleaje? Bodi kama zamani, si ndio?
Kidogo mabadiliko ya
Hebu niambie ni kitu gani kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya zamani sasa hivi unakifanya wewe mwenyewe?
sasa hivi kama kugeuka. Sasa hivi nageuka mwenyewe.
Basi.
Hicho na hisia kuna muda zinakuja, kuna muda zinapotea.
Na upande wa mazoezi vipi?
Upande wa mazoezi hapa nimesimama kama wiki 2 sijaenda.
Wiki 2.
Changamoto ya bado hali sio nzuri kiuchumi.
Hali sio kiuchumi. Lakini mpaka tangia umeanza mpaka sasa hivi na umeenda mara 6, si ndio?
Naam.
Tangia umeanza mazoezi mpaka leo si umeenda mara 6 jumla?
Nimeenda mara 5.
Mara 5. Kumbe sio mara 6. Wiki ile ndio uliniambia ulikuwa unatakiwa uende mara 6 ndio hujaenda, si ndio?
Ndio sijaenda.
Sawa, hamna shida. Lakini tangia siku zote ulivyoenda hivyo mazoezi yale, kuna unafuu wote ambao unauona kwenye mwili wako ambao umekuja ambao uko tofauti kwa chana hii kuweza kugeuka na kujua hisia?
Upo.
Unafuu upo.
Kingine kama miguu kuwaka moto. Sasa hivi haiwaki moto. Itakuwa damu ishaanza kutembea naona.
Zile dawa ambazo umeandikiwa kuzichukua zile umezichukua?
Ndo nilichukua hii juzi, leo nilichukua juzi ndo nikashindwa kwenda kupanda mazoezi. Ile ya mazoezi ndo nikachukulia dawa. Dawa yenyewe ndo hii hapa hii.
Na hizo dawa zinakusaidia?
Ndo zinanisaidia, nimemeza leo ndo siku ya leo, nikimeza leo siku ya 7.
Siku ya 7.
Lakini zinanisaidia.
Kimoja kwa siku moja.
Kimoja kimoja kwa mwezi.
Kimoja moja kwa mwezi au kwa siku moja?
Yaani kwa siku kidonge kimoja hivi kwa 30.
Viko 30. Kwa ina maana mwezi mzima hii.
Mwezi mzima.
Na hivi inauzwa shilingi ngapi?
Hivi nauza 49,000.
49. Sawa, hamna shida, hamna shida. Kwa kuwa hivi vidonge tumevipata na wewe umesema vinakusaidia, basi itakuwa ni vizuri pia. Hamna shida, watu washaviona. Mtazamaji wa DTV unaona vidonge hivi hapa ambavyo kaka hivi ndo anavitumia kwa mwezi mzima, ambao kila siku anakunywa kidonge hiki kimoja na anasema kinamsaidia, lakini hiki kidonge hakinywa, atakiwa asikae hapa. Yaani anywe vidonge lakini anafanya mazoezi. Kwa ina maana hapa sasa hivi amestop, ana wiki ya pili sasa hivi hajaenda mazoezini kwa sababu tu ya pesa ilipungua kwenda mazoezini. Kwa hiyo akaniambia, mdogo wangu, tunajua unapambania wengi na unasaidia wengi sana, lakini wasitize watu waendelee kunisapoti kwa ajili tu ya masuala ya mazoezi, kwa sababu amekwama, hela ambayo alikuwa kwenda mazoezini imeisha. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tuungane. Na mazoezini ukienda ni almost shilingi 70,000 ambayo kila siku akienda ama inatakiwa kwenda nayo mazoezini. Kwa ina maana hapo amefanya ndani ya siku 5 tu mazoezi. Ina maana kwa wiki alikuwa anaenda mara moja, wiki moja anaenda mara moja, wiki moja nyingine anaenda mara mbili. Kwa ina maana ndani ya siku 5 ndo amefanya hayo mazoezi. Atakuwa amalizie siku ya 6 ambayo kufanya aende mara 6 kwenye mazoezi. Kwa maana ameshindwa kwenda mara 6, amekwenda mara 5 tu kwenye mazoezi. Lakini kama tukimfululiza huyu mazoezi kwa kila siku, kwa sababu yani mazoezi yakifululizwa huyu kwa wiki ile mara 2 akienda kwa wakati, mimi naamini kaka huyu atakaa vizuri kabisa, na naamini Mungu atamsaidia, atasimama, kwa sababu ameonyesha matumaini makubwa sana.
Na matumaini yote ambayo ameonyesha ni kwa ajili ya nguvu zenu nyie ambao mnatutazama hapa kupitia DTV. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu mnatutazama hapa, tumsapoti kaka huyu bali tu aweze kuenda tena mazoezini na maisha mengine yasonge. Vipi maisha ya nyumbani hapa?
Naam.
Maisha ya nyumbani vipi yanaenda?
Naam.
Maisha ya nyumbani yanaenda?
Maisha.
Ya nyumbani hapa yanaenda?
Maisha ni magumu.
Magumu. Ugumu wake.
Yaani ugumu ndo kama hivyo, changamoto za hospitali ndo nakwamisha sana. Kama hizi dawa nilizoandikiwa hizi zinatakiwa ziandane na mazoezi. Yaani unatumia dawa unafanya mazoezi. Au hizi dawa zinasisimua misuli na kurudisha hisia. Kwa hiyo inatakiwa ziambatane na mazoezi.
Na mazoezi. Kwa hiyo unashindwa kunani kwa sababu ya mazoezi, si ndio?
Kwa hiyo yani hapa ndo nishapata dawa. Hela ya mazoezi ndo sina.
Ndio una.
Hii hela ninunulia dawa ndio nategemea niende mazoezi ya awamu ya 6. Nikaamua kwanza ninunue kwanza dawa.
Mradi upate dawa ujue ni kitu kingine kitakuja, si ndio? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, unawaambia nini hapa watu wanaokutazama? Kuna wale watu ambao wanaendelea kusupport kila siku kwa kutumia shilingi 1000, 2000, 3000, unawaambia nini?
Mimi naomba tu wasichoke kunisaidia, wanipe support, nipate msaada, niendelee na mazoezi, afya yangu iweze kutengamaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ramadhani inakuja hii.
Ndo naomba Mungu waguswe, Mungu atawalipa atakachotoa.
Unatamanigi kufunga mwezi wa Ramadhani?
Natamani kufunga lakini kutokana na dawa. Dawa natumia dawa, dawa zina nguvu hapo sio aina moja, na dawa kama aina 4. Alafu zote nameza usiku.
Oh. Maana inabidi uwe.
Hapa kuna zingine hizi, hapa kuna zingine hizi hapa kwenye mfuko.
Inabidi wewe ni dozi tu siku nzima.
Yani dawa hapa ziko nyingi. Kuna hizi
Hizo pia kimoja kwa siku. Ina maana vyote hivyo unavimeza usiku kwa pamoja.
na hii yote hiki kimoja
Ina maana kwa usiku unaweza ukameza vidonge vingapi?
kwa siku. Kwa siku nameza vidonge 7.
Vidonge 7.
Kila siku usiku vidonge 7. Hivi hapa hivi nameza 4 kwa wakati mmoja.
Hivyo kazi yake nini?
Hivi vya ngozi. Vya ngozi. Halafu kuna hivi hapa vilikuwa vya tumbo, mmeng'enyo wa chakula. Hivi hapa ndio kusisimua misuli na kurudisha mishipa nani fahamu.
Sawa. Haya bwana, mimi naamini watu wamekusikiliza hapa, wamekuelewa. Kikubwa haswa tu ambacho nahitaji support kutoka kwako, watu wakusaidie pesa tu ya kwenda wewe kufanyiwa matibabu ya mazoezi, kwa sababu mazoezi kwako ndio kitu muhimu sana. Tulianza mazoezi, katika mazoezi katika kwa mwezi alipangiwa aende mara 6, kwa maana alikuwa afanye mazoezi kaenda kwa mwezi mara 5. Kwa maana bado hajaendelea kufanya mazoezi kwa sababu tu ya pesa ambayo ilikuwa imepungua. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji kupitia DTV, tuendelee kusupport. Tunajua tuna wagonjwa wengi na najua hali ya maisha sasa hivi ni ngumu, lakini tuangalie wale wote ambao wenye uhitaji, ambao wanahitaji support, tuendelee kuwasupport kwa sababu bila nguvu yenu sisi si kitu. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu wa DTV tuende kumsupport kaka huyu, kwa sababu changamoto anazopitia ni nyingi sana hapa. Kwa siku anakunywa takribani vidonge 7. Yaani kwa siku, usiku mmoja anakunywa vidonge 7. Ina maana hiyo inamsaidia yeye kwa ajili ya afya yake. Na hivi vidonge ukinywa vya kusisimua misuli, sijui za kurudisha nani za fahamu, unakunywa afu unalala, inakuwa haifanyi kazi vizuri. Bora unywe vidonge, lakini pia unasisimua misuli na afu misuli yenyewe inafanya mazoezi. Kwa hiyo yote kwa yote tuendelee kusupport DTV hapa, tunawaleta hapa. Nashukuru kwa nyie ambao tuko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaka huyu tuweze kumfanikisha apate tu pesa ya matibabu. Namba zake za simu zinapita hapo chini, unaweza kumpigia ndugu yake ukamwambia bwana, hii na hela na kutumia kwa ajili tu ya huyu ndugu yetu aweze kwenda kufanyiwa matibabu ya aina yote tu. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.